Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Hii naye ni madharau kitu iko. Sio iko hivi. Wale mafedi walikuwa na security time ya CHAN tournament hapa Kanairo, wamelipwa ganji. Lakini ganji wamepatiwa ni ganji mtoto. Wewe jua jamaa wamepata dongapi? So tatu mjamaa. Mimi nakwambia ni bulanda. Initially ama man wakitoka na kupiga shughuli alikuwa ameambiwa baadaye watakuwa wanapata nini? Jongo 12. Kidogo kidogo si maokora maokora maokora. Wakaitwa mkutano wakaambiwa hata wapatie ganji. Ile do inapatikana do ngapi? Jongo tatu. Awakaone jongo tatu iko best. Alafu pia hakuna shughuli unapiga sana, si wakakubali. Wakapiga mboka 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 mboka. Si kama si job kama kufanya nini ikaisha vifiti. Wewe jua man one wameenda hivi kwa account yao juzi juzi kuangalia hivi. Wamepigwa na bumbuwazi mjamaa. Wamepata mapato do ngapi? So tatu. So unapatiwa zile siku ulikuwa unapiga wera, alafu unapatiwa so tatu per day. So tatu yake yako swafe. Mimi nakwambia ni bulanda. Lakini pia watu wa local organizing committee mnapatiaje hao jamaa so tatu? Hadi mjamaa wa mjengo sasa so tatu hawezi chukua. Na venye jamaa walikuwa na mkangware kufunga Thika Road. Mimi nakwambia ni bulanda. Bulanda.
So police officer ile wakati wali show up wakati wa CHAN asubuhi Thika ku block barabara ku make sure check in iko sawa and security ni tight. Walikuwa wameplaniwa watapewa mwisho 300 shillings per day. Now guys, listen to this breaking news. Allegation circulating information inasema this officer initially walikuwa wanafaa kulipwa 12,000 every day they show up to make security tight pale CHAN. Sawa sawa. After deduction, hii pesa ikaagiriwa watakuwa wanalipwa 3300 every day. Si muda wote, yani leo tu polisi akiamka kwake aende show up make sure security imeenda vizuri, mechi imeisha, 3300 shillings ingeingia kwa banki yake. But guess what? This is where things get interesting. Hii pesa imepunguzwa hadi right now as we speak. Allegation information inasema kuwa polisi wameweza kureceive money in daily basis calculation ni kama walikuwa wanafanyia 300 shillings. But this is where an NB you must put all this government statement haijawekwa, police officer statement hawaja come out wakisema no, but all this is circulating through unverified government social media. Sawa sawa, really?
My people, President Ruto enyewe hatambui kama hao ni mapolisi wanakuwa conned, then who are you, a normal mwananchi? Shilingi 300 against what they had been promised. And these are the same people, when the Kenyans are at the street trying to protest peacefully, trying to raise their voice, wanakuanga against them and even start being violent. Imagine, saizi mnakuwa conned na mumebeba silaha. Then who are we who are harmless? Wakati tunawaambia stop protecting the interest of the people who can't protect yours, hamtakangi kusikia. Everything have been showcased. Let the aluta continue. Are we together? Amujaona, mutaona dust. Wacha hata ifike 150. Who cares? We? Watu wakome bila break. You actually free to cry responsibly on my comment section because I don't care. At the end of the day, I don't lose anything. I'm here just to create awareness on everything that usually happen across Kenya. Are we together? Aluta, aluta.
Sasa nikikutana na polisi hapa nje, kwanza leo wamejipanga huko Mombasa because the president is around, sijui amekuja kufungua railway or what, but nasikia tu kuambia tam kidole sambusa, cause tell me why mnapromisiwa mshahara ya 12,000 per day inashuka mpaka 300. Hata mtu wa mjengo alipi 300, na venye mlikuwa mnazunguka hivyo CHAN left, right and bro, hey, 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 hey. Tam kidole sambusa imewaweza like yo yo yo, mumeni, nimejengewa siku, nimejengewa siku, niko hapa kotini. We are here for the our nini court case ya kushikwa Januari kwa maandamano, and I'm just like sijui hata leo tumekuja kufanya nini, cause tumezunguka kwa hii koti bro, hizi vitu za koti haziishangi, juu mimi nishachoka like woo. But yote tisa kumi, I am happy whatever judgment tutapewa. I'm just happy because yo polisi tamkidole sambusa, because we are here also at the court because ya mdomo yenyu perepere.
Good evening, and some sad news that I've actually come across through Kevin Teya. Well, two stories. The first is the police officers who provided security during CHAN have finally been paid by the LOC. They were initially promised 12,000 Kenya shillings per day To cover transport, meals, and other logistics. However, the amount was first reduced to 3,300 Kenya shillings, and after further unexplained deductions, officers have now received only 300 Kenya shillings per day worked. Let us know what you think.
Breaking news, wale mapolisi wenye walikuwa na provide security during CHAN tournament walikuwa wameahidiwa kuwa watalipwa 12,000 per day, but sasa hivi tunazungumza wameweza kulipwa 300 per day. Yaani kusema kweli, serikali yetu haina adabu. Kama serikali inaibia serikali, sasa wewe raia ni nani? Si utaibiwa zaidi? Sio kama mnanipata?
Majamaa, mimi naambia ni bulanda. Afadhali hata mafedi walipigwa so tatu yao swafe. Watu wa NYS, we jua, hawajapigwa hata kioo. Hata chweza hawajapigwa mjamaa, hata salasa hawajapigwa kitu. Na venye jamaa walikuwa wamejitolea, hapo Kasarani ungewapata ni kama hao ndio wenyewe stadium. Wanatoa watu na masharti mingi, mimi nakwambia hawajapigwa kitu, ni bulanda. Ushasikia mwosho mmoja, ndio hiyo. Mchezo ni wa tauni. Hey, ni bulanda. We, hey.